Tukiachana na hao ya kaunti ya Kakamega, zaidi kutoka kaunti ya Bungoma ni kwamba kanisa la Kiadventisti limejitokeza kutoa msaada kwa waathiriwa wa ukame na wa baa la njaa haswa katika kaunti ya Turkana, huku wakitoa wito kwa Wakenya kuzidi kujitokeza kutoa misaada zaidi. Mwanahabari wetu Eric Lumbasi anarudi tena na taarifa hiyo.
Kwa mujibu wa Kasisi Samuel Mbugua wa kanisa hilo kanda la Northwest, wamepokea magunia 200 ya mahindi kutoka eneo la Migori na wataongezea msaada huo kabla ya kusafirisha hadi eneo hilo la Turkana.
Tumekaa hapa siku hii ya leo kwa ajili ya kupokea misaada ya mahindi na nguo ambazo zimetoka kwa makao yetu ya regional kule Migori na yametufikia hapa. Hizi chakula na misaada hii ni matokeo ya mwito ambao umetolewa katika nchi yetu ya Kenya, maeneo ambayo yana njaa kama ya Turkana, na ndipo mahindi haya na hii misaada tunataka kuielekeza sehemu ya Turkana, tukiunganisha ambayo imetoka Migori magunia yapata 200 pamoja na zile ambazo pia tumetoa mwito kwa waumini wetu na makanisa yetu yatusaidie, tutaichanganya pamoja na kuielekeza katika kaunti ya Turkana.
Kauli hiyo imeungwa mkono na Kasisi James Boyo anayehoji kuwa kwa ushirikiano na waumini wa makanisa yao eneo hili watahakikisha wanakusanya vyakula vya kutosha, akisema pia mavazi itapeanwa.
Sisi ambaye tunahusika, at least hii chakula ambayo mmetuletea, tunapanga mpango vile tutaweza kusafirisha iende mpaka kule Turkana, mahali ambapo watu wanakula hata ngozi, wanakula hata matunda na hakuna namna yote. So tutasanya na vile ambayo tumesanya zingine ambayo washiriki wataleta, tutaweza kupeleka hizo zote ziende pale. Very soon we are sitting down na ngoja president wetu ambaye alikuwa ameenda kule Migori kule juzi in Kenya Lake, Ranen I mean, na amekuja lakini amechoka. Lakini tunapanga sisi wote na viongozi wetu wote ya kwamba haya chakula ambayo tumeletewa iweze kufika kule Turkana.
Kasisi Joseph Namunyu hata hivyo amechukua hatua hiyo kuweka wazi msimamo wa kanisa hilo kuhusu usajili wa huduma namba, akisema wanaunga mkono kinyume na waliodai kuwa ni potovu.
Ningependa kushauri kwamba msimamo wetu kama kanisa tunaelewa kwamba namba 66 iliyo ndani ya Biblia si namba ya serikali na si namba ya kutafuta vitambulisho na title deed na kutafuta NHIF. Ni namba inayotambulisha kanisa la uongo, na kwa hivyo ni namba ambayo inahusika na worship ambayo tunasema kwa Kiswahili ibada. Weza kuwasihi washiriki wa Kiadventista na washiriki wengine wa Kristo na wananchi wa Kenya kwamba namba hiyo haina uhusiano wowote na ibada na vile ambavyo tunamwabudu Mungu. Sasa hivi tunawaomba tu kwamba tuendelee na kuchukua namba hiyo itusaidie katika miradi na huduma za kiserikali, lakini haina uhusiano na huduma ya ibada.
Eric Lumbasi, West TV, kaunti ya Bungoma.